Wathiomo atia riu gũkũ no ta Monday rũcinĩ kũguraria andũ aya nĩkĩ marenda kuga atĩa?
Yeah. Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
Yeah. Alafu hii ni like the first time tunafanya na live audience, so tunaenda kuassume mko around, so tupige tu nini zenyu, so nyinyi kama mna eavesdrop, sawa? So msichukue like ni nini hizi raya juu hata hazina shughuli na sisi.
Ah.
Then after tushafanya hiyo ndio later tuta have like some sort of Q&A kama tuko na any Q. Tucheki kama kutakuwa na A zozote, sawa? Yeah?
Yes.
Okay. So tunangoja Zaka kae chini ndio tuanze na word of prayer.
Mm. Mm.
Okay, nimeguess. Kuna watu wanaelewa iko nini. Okay, sawa. Okay, so wacha tuanze na introductions. Mi naitwa Mwafreeka. Mi ni yule msee niliwapatiaga story ingine fake na mkaamini. Niliwadanganya ati nilikuwa nimevaa thong na mkaamini.
Yeah.
So yeah, so mi ni Mwafreeka.
Mi naitwa Rapture, the divorced bachelor. Yeah. So mi ni ule msee nilitemwa hiyo design.
Yeah.
Nikatemeka.
Oh, na ukaika umetemeka, unakaa bado na wasiwasi jo.
You guys, sina wasiwasi, niko tu sawa. You guys, niko sawa.
Okay. Yeah.
Hapa hivi ni Zack.
Mm.
Hiyo tu ndio, I think ndio hiyo tu ndio mnajua.
Yeah.
Kuna story ingine mingi.
Yeah, ni yule msee wa TZ, like the fake Tanzanian, eh?
Ni yule mzee the fake Tanzania.
TZ.
Yeah.
So naenda home kesho by the way.
Oh, kesho naishia TZ. Hey, Zack ndio reason tunafanya show na Friday, otherwise tungefanya Sato. So ni hivyo, alafu?
Mimi naitwa Mr. Ian Thiong'o, the legend himself.
Yeah. Okay.
A friend of mine alidoze na chokoch.
Mm.
Uko sure si wewe? Sawa, so nataka tucheki stories kadhaa zile zimehappen.
Yeah.
So kuna hii company fulani kwa internet. Hiyo company waga inauza mandai. So ilitokea ikasema, in line with the criminalization of same-sex conduct under Article 162 and 165, we do not support and will not be party to business transactions with any individuals aligning themselves with the ideas of LGBT. Unacheki? So kuna kampuni imeamua haiuzii watu ya LGBT magari.
Yeah.
So lazima niulize jo, ungekuwa una run company yako, okay, ukisikia hii story unafikiria nini juu yake?
Chenye nafikiria ni how do they know?
Yeah?
Mm.
Like kuna, okay, ukienda pale
Yeah?
Questionnaires.
kuna test drive.
Yeah.
And how do you know you've been anally?
Yeah.
Kiti.
Yeah?
Ati kiti.
Si unajua.
Aje?
Soja mtu wa kawaida ukalia kiti na baki hivi. Lakini raia yenye buta iko sawa.
Yeah, nataka kunianzia na zingine za ovyo tu. Okay.
Zi. Kiti you guys, yo. Umewacha kiti ikiwa chafu.
Hey, unajua so
Actually unaacha the real skid marks.
oh.
Ai, mmedecide kwenda direction ingine jo.
Na umeanza na ubaya jo. Yeah, jo.
So form ni kuambia mtu akalie kiti, mfikie yaya alafu mrudi.
Kutoka hapa. Oh, okay.
Ile story ya test drive.
Ndio hiyo.
Yeah, tunataka kucheki. So Zack.
Mm.
Sijui cause mi wassume magari zote waga ni she. Sijaiona msee amename gari yake John ama so gari haijali na whoever anakalia.
Yeah. Oh.
Si magari huitwa she. Mi nakumbuka yangu ilikuwa inaitwa
Yeah.
Mm.
nani? Sheila or some shit.
Yeah, shit. Just named it after your girlfriend.
Yeah. Actually yake ilikuwa Mitsubishi.
Yeah.
Yeah, so magari mingi wase wale waga na magari waga na zine kama dem.
Yeah. Yeah.
So magari ni dem. So kampuni ijue tu hizi magari ni madem, hata akisema watu wa ajali.
Cause mi unajuaga tu, mi zangu zinakuwaga za ovyo za sijali nani ananunua. Like niko na ilifanya mpaka nikaanza kufikiria, what if ningekuwa na shop ya peremende, alafu kuwe na customer moja yo ununuaga peremende mob, nikam ni find out ka pedophile nitadu. Unacheki, as long as na make profits, Mi nitakuwa watoto ndio napenda peremende, mi si cheki. So mi hakuna vile naweza judge msee amekuja kununua kitu kutoka kwangu
No, kitu kutoka kwangu, yeah.
Yeah.
jua kitu hiyo udu. Na usisahau pedophilia ni the worst crime ever, unajua, like ni worse than murder.
Yeah. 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 Mm.
But still nafikiria naweza try kujustify cause ndakaa pale chini nashindwa like sasa nifunge duka juu ya watoto ama yeah, si ndio?
Ama introduce pin pop.
See, but by the time najua ni ka pedophile, si ashatingwa.
Yeah.
So either way biashara yako iko fucked.
Hii ni Kenya, buda. Hii ni Kenya. Kenya hakuna guarantee atakuwa amefungwa, unajua.
Yeah.
So mi nikiuza siwezi jali, especially ati nauza magari alafu nijali kama mtu iko straight ama gay, kichwa yangu ni mbaya, najua. Alafu hii nafeel pia na sikuwa nataka kubring up best yetu, but nafikiri maybe best yetu ndio alinunua gari the wrong place.
Yeah.
Unajua ile GLC Coupe ya Sami Boy.
Mm. Oh. So
So maybe unapata maybe place alibuy kwa hii yard, akalenga yard ya umse.
mm.
So mse instead of akam clearly aseme fuck Sami Boy, akama fuck all gay people, because I make sense.
Alafu unajua kama unauza ndae, alafu raya hiyo imejitokeza imesema, ni aje mimi mtu wa Rivers jo mayutu wale mnanoki nini nini.
Yeah.
Wasi lazima watakuuliza mkiuza mliongea aje, unajua hapo kwa yard mlielewana aje na huyu kijana ndio muuzie gari.
Yeah. Oh.
So unajua hapo lazima ukam strong useme siuzii mwingine kama huu.
Yeah.
Sio unajua raya.
Especially call impatia discount, eh? Shindo hii alikufanyia nini ndio ukampatia hii discount, eh?
Yeah.
So kuna hiyo story, lakini Kenya naonaga tunakuwaga na za ovyo cause I don't think kuna msee yote anaweza jam like ukitaka kununua gari, unajua this is like something like ukienda kwa car yard kubuy ndai, you are very happy person, si ndio?
Mm.
Yeah.
Hata uende pale upate wasi wawili wakikiss, haikuhusu, hauta jam like, sasa nini, wacha tu nitembee, unajua.
Mm. Sasa sinunui gari tena.
So kuna decisions zingine zile naona ni upumbavu. So huu msee kasi hivyo pia usemaga wase kama hawa ni msee unapata ni msee gay ule haja come out.
Haja come out. So vitu zina make uncomfortable.
So yeah, yuko uncomfortable kabisa. Alafu pia kuna hii story pia ilikuwa kwa Nation.
Mm.
So hii story sijui kama tunafaa kuichapa kama second, lakini iko nini, wacha tuichape. So scientists have said that snakes have clitorises after all.
Mm. Not just a clitoris.
Snake. Yeah.
Clitorises.
So nyoka, the average ati zile nyoka ziko na clit, ziko na clit mbili.
Mm. Mm.
Yeah. So hii story iko kwa Nation newspaper. Kuna msenza shtuka, Nation ya Kenya si Nation ya Uganda. So ilifanya nikafikiria, like the first time nilisikia hii story nikaanza kufikiria, what if we got the Bible all wrong?
Mm.
Najua.
Mm-hmm.
Yeah.
Juu ya nini mwa?
Si snake iliongea na Eve. Kwa nini snake? Kwa nini snake ilichaguaga Eve? Kwa nini hakuchagua Adam? Unajua? Yeah, nikaa snake ili notice, kuna hii kitu iko nayo, Eve yuko nayo, ila nyingine hii haina.
Haina.
Alafu on top of that, male snakes can't find it. Unajua?
Yeah.
So
Yeah.
nika iko na try kumwambia like, check it. Yeah. So mkisikia hivyo snake iko na clit, unasikiaje?
Ina make sense. Ile waga inaitwaje ile ka snake waga ina shake nini sa?
Rattle.
Yeah. Oh.
Sio ni kupatia watu ideas of how the tongue should be moving. Ama, like if you want to find it, I'm giving you the clues.
Yeah. Yeah.
Yeah, direct.
Oh. Yeah. So Ian, snake.
I think it makes sense because that's why snakes have been grinding on the ground all along.
Yeah. Yeah. Oh, oh, they're having fun.
Yeah, they could be walking.
Oh. Yeah. So male snakes are just hizo zina crawl kuplease tu wadem, eh?
Yeah.
Yeah. So you guy.
Like
You got.
the scientist himself.
Yeah, wewe ni scientist, tuambie jo. Snake ziko na clit mbili.
Oh, unajua hii story ya snake kuwa na clit mbili, I think italetea hawa wase wanaitagwa ma snake chama, unajua? Because niko 100% sure ni siri walikuwa wanajua. Lakini sasa vitu kama Nation tena zimeharibu biz. Because sikuwa najua vile unaweza sikiza snake itulize hivyo before nijue iko na clit. You guys.
Eh?
Unacheza na nini yake mpaka inatulia.
Eh. Lazima kuna mzae mmoja niko sure ameleta noma. Tutakubali bwana siri kutoka hivyo. Because hiyo binja zinapigiwa, sidhani kama binja inaweza tuliza nyoka ati shh. Lazima kuna clit iliguzwa somewhere na ikaambiwa tukitokea hivyo usilete za ovyo. Masnake chama wamekuwa wakifind hizi vitu.
Oh. Yeah, lakini because ni interesting sana cause that's another thing ilinishtua. Snakes who fuck. Cause mu assume, unajua vile mimi nikionaga nyoka na kila mtu anajua naogopa nyoka. So mu assume hii moja maybe mayai, sijui ingine inakaa ina jack off inaishia sijui, lakini sijai assume ati snakes waga zina.
Hizo fuck.
Hizo fuck.
Kwanza zoka zimetangle vipi?
You guy,
Yeah.
Kuna romance moja mwenda hapo.
Design ingine ni kazi na dedishana. Kuna romance ingine ajabu.
Yeah.
Zimetangle ni kazi na fight.
Oh.
Kazi na kisiana.
Hii ndume inatoa toa colors, unajua snake iko na colors hapo. Kanjike kana furahia furahia hapo. Alafu ina find clit.
Oh.
Unajua sikuwa najua. I think ndo maana nyoka waga zimekula moto na sisi hivyo. Because inaona niko nataka kanyaga clit na hujui ka iko nayo.
I guess.
Iko zile zinatoa toa mkia, unashinda hii nyoka ni nini? Na sina ubaya.
Oh. Lakini sa the only thing naweza taka kujua, kaa naweza ongea na the snake, naweza taka kuongea na the female snake.
Eh?
Sema like, do they find it? Najua. Cause alafu so do they find it? Cause ikikame to the human body, ni kitu nishaisemaga kwa pod na bado naenda kuisema. Mu feel ni kama vile waso believe like God created us nini. Ilikuwa such a poor design. Najua like the female aspect, like the fact that kuna hii kitu inaweza kufurahisha lakini lazima itafutwe. Unajua yetu si lazima yetu iko tu hapo tu kuangalia. Tunacheki. Yeah, so hii yao lazima itafutwe. So unajua unaweza pata nyoka zimejaa, alafu pia mkakama up na story, mnazi blame for sin. Hizo ndo the original sin ama? Yes, tunacheki hizo zimejaa na sin. Naweza taka kujua kaya like the male snakes ufind hiyo kitu.
Lazima siko na ulimi mbili you guy. Unajua raha za kawaida. You guy.
Oh, yeah, makes sense. Oh, hiyo ni ya zote mbili.
Jo. Hii moja ikihata hii ingine inapa. Haya, kuna raha hapo zimekuwa zikilamba na ulimi mmoja, alafu inauliza dem, hey, I can't find it.
Oh, kuwa na ulimi mbili.
Kwa na ulimi mbili ka snake.
Hey, hiyo ni ngumu sana. Ian, nafikiria snakes, male snakes we find ama zi?
No.
Yeah.
And I actually think the female snakes find it funny.
Yeah.
No, you can't find it.
They can't find it. They just find it funny.
It's right there.
Yeah. Yeah, but saa imefanya nikaogopa nyoka tu kabisa. 'Cause okay, mu ogopaga nyoka, but nilikuwa naogopa nyoka before nijue a snake can actually orgasm. I'm assuming, si ndio? So saizi utry kuimagine nyoka haija orgasm na iko na watoi ka 15, ile hasira iko nayo inaonaga watoi, alafu inaona nyinyi saa mko hapo mko na ati tunaambia we have dominion over everything. Hey,
Yeah.
Si ujidanganya lakini vile si ujidanganya tuko na dominion.
inaweza kama na ubaya ingine. Yeah.
And then again unajua sasa imechange history ya bestiality kabisa.
Eh.
Ukiambia watu, hey, unajua kuna nyoka kwangu, kuja mnisaidie kuua. Watu watakuwa, mbona imechagua kwako? Na sisi ni majirani, ulifanyia nyoka nini? Alafu nyoka imekatalia chini ya bedi haitaki kutoka. Yes, go no.
Kwanza chini ya kitanda inaonyesha alafu pia inaonyesha nini vile walami ulalaga na nyoka.
Jo. Eh? Eh.
Unajua story?
Yeah, juu unapata most of the kids wanaeka snakes carpets.
Yeah.
Sijai find hiyo kitu like logical.
Mi naweza chapa mtu kibare yani. Kuna zingine nimekuwa nikiona hivi juzi juzi. Unacheki mtoi mazee ni mtoi. Anacheza na kisnake kinafika mpaka huko.
Mm-hmm.
Kinaepa hivi anaenda anachukua kichwa. Alafu kuna msee ana film. Huyo msee ana film nataka tu 5 minutes na yeye.
Yeah.
Cause hiyo nyoka inaweza kuwa ina ubao.
Yeah.
Yeah.
Alafu kuna chakula.
But now coming to think of it, nini attract snakes?
I don't know.
Vibrations.
Oh.
Yeah. Oh. Yeah.
Yeah.
Yeah, inakuja kwako, eh? It's literally coming to your place.
Yeah, ulikuwa nasikia like I don't know kama ni Tuko uongo ama tuko akidi. Because ilikuwa inasikika ukiblast loud music, eh? Na hizo vibrations, eh?
Yeah.
Just attract the snakes.
Oh.
Yeah.
Yeah, jo. Sio inamaanisha hii discovery ya clit imefanya tukajua vitu mingi jo.
Yeah, man.
Yeah.
Your clit ni more fire, you guy.
Alafu unajua shida ni nini? Akosi kuna raya kwa hii room hata ijui iko wapi. Najua haiko sawa. Kuna msee yuko hapa saizi anashindwa hasa nabonga juu ya nini jo.
Eh.
Especially I'm honest jo. Sikuwaga na shughuli na hiyo kitu for a very long time. Ilibidi mtu mmoja niambie, hey, iko hapa. Niko, oh, iko hapa. So siwezi blame watu. Hiyo unajua place iko kwanza.
Actually, if they could
Tunaweza kuwa tunaongea tuna hata ujuagi.
no, actually waka look back,
Yeah.
ile time unatry kuitafuta, they'll be so bored.
Yeah.
Mm.
Because uko like zile za
Mm.
and I don't know, maybe different vaginas iko located somehow differently.
Eh.
Yeah.
Mm.
Uko sure?
And I'm just
So hata kusema kuna ile iko chini.
I don't know.
See, of course kutakuwa na some subtle differences in positioning.
And according to the walls and the
Mm.
Yeah.
Yeah, because yeah, it's the same thing as niggas having big dicks and some having small, right?
maybe yeah, kuna yenye yeah.
So hiyo inaweza kuwa kubwa, ingine inaweza kuwa ndogo, ingine inaweza kuwa ndogo zaidi.
Kuna zingine naangalia naona like these are
Mzee
Mpaka yani
actually small dick.
Musa amesema position, sasa nikashindwa kuna ile iko kwa side.
I see positions
Mm.
Sasa amesema hivyo. Yeye amesema hivyo. Like ati ziko different positions. So ndio nikasema cause mimi najua gai.
Ah.
No, oh, no, it's according to ile position umeiweka.
No, okay.
Oh.
So una change story yako.
Mm. Mm.
ati moja inaweza kuwa kwa sides.
No, I'm not saying so.
Lakini pia hii story yote ina come to like, I think nilimention kwa podcast. According to mimi, mademu teta sana hatuwezi find, si ndio? So kama hatuwezi find, nani alianzisha FGM? Mademu.
Mm.
Cause si hatuko tunajua ina exist. We kumbuka ukiwa dole hii time yote. Kuna time ulikaa chini uko like I don't want to play with a clit. Uliwahi sema hivyo?
Z.
Si tulikuwa tunataka tu ile shimo kuingia tu, hata tujali kuingia tu.
Kuingia tu kutoka kucheki cheki.
So hii story nyingine tunakaa tunaambiwa like this is actually part of this. Huh? Unacheki? So hakuna kabuda fulani back in the days kalijua ati kitu ni shida. Lazima kuwa kuna kamadha ka snitch kalikam kakaambia watu like hii
Mm.
Kenda ukate.
shida iko hapa.
Mm. Ah.
Unacheki? Otherwise hatungewaijua.
Alafu mabuda wakajam. Sasa kaa shida iko hapo, acha tuitoe tu kabisa.
Yeah, mabuda. Hiyo ndio kitu nashindagwa. Like ni buda mgani angetaka wife wake apunguze taki? Unajua pia imekigi sense. Lakini yote ina going back to kadem fulani. Lakini kuna dem tu alikuwa amekula moto, because it makes sense. Okay. Maybe nyinyi mnaonaje? FGM, nani alianzisha FGM?
Ah, wanasema ilikuwa ni ya zile mawarrior zilikuwa zina raya zinafanya hizo mawarrior, ukitoka upate mamaja ajaenda na raya ingine. Mm. Hiyo ndio explanation nilipatiwa na Ndauo.
No.
Unajua pia tunaaminia hizi raya.
Ah.
Nilikuwa nasema mimi naweza acha bibi mwaka because wametoa.
Oh, lakini sasa ya Kimasai it makes sense.
Eh?
Cause mkuki huacha kwa mlango daily.
Yeah, si ndio? Yeah, mkuki watu kwa mlango.
Eh?
Yeah, si unajua ngele wa kuseti mkuki kwa mlango hivi.
Ah.
Alafu kama mkiwa age mates unaenda unasherehekea. Si unajua. So inakuwaga hiyo vile saizi wase wako tuko like tuna live the white man's way. Kuoa ingekuwa ngumu. Kwa sababu kila mtu anangoja mse wa kwanza kuoa.
Mm.
Yeah, so saizi
Alafu tunaacha mkuki sisi wote kiraya.
je, inaweza kuwa
Inaweza kuwa ni kitu moja poa. Unatoka tu kwa baa unasema, "Hey, nani ako na mkuki hapa?" Ukipata makeja karibu unadunga mkuki alafu unarudi. Hiyo game ya Argentina imeendaje?
Ingekuwa nini? Kuna zile lakini hizo culture, I mean, zinafanyaga na feel ni kama that traditional Masai man alikuwa a real man, because mi siwezi handle jo.
Eh. Eh. Mm.
Mi hata siwezi handle the past, nitahandleaje the future? Unajua zile za sisi ni wale tunaambiwaga hatutaki kujua body count.
Mm.
Mm.
Like ati dem akuje, oh, ilikuwa 276. Guy?
Huh?
Mm.
Hizo raia zote.
Hiyo ni noma hiyo.
Yeah, so sitaki kujua. Unajua kwetu haijalishagi.
Mm. Mm.
Hata ukiambiwa wase wa msee mmoja mbele yako bado utakuwa, Acheki, so tutakagi kujua.
Mm. Mm.
Eh.
So ndio unashindaga, unachika ile time nani alikuwa na confess udem anaitwa nani?
E.
Diana.
Mm.
Diana, unacheki.
Yeah, na busy.
Unacheki jo, ukiona mtoto wa mama analia, sasa hujui kwa nini analia. Inaweza kuwa ni body count.
Ah. Ah, alafu unajua bado hiyo akishakwambia kulikuwa na raya fulani, unaweza fanya kitu kidogo usikie ai.
Hata afadhali yule mwingine, yani unatajiwa jina fulani hapo, Lewis alikuwa anafanya hivi, unamwambia ni nini? Unajua sasa ukishajua hizo siri, wacha zikae tu hivyo.
Mi
Hiyo siri, eh?
Yeah.
nishaipata mama akiulizwa like, where did you leave him for him?
Yeah.
Yeah.
Akiulizwa hivyo?
You didn't slap someone?
Yeah, shit. Ukadu?
Apparently the ex is a superstar now.
Yeah.
Yeah.
Oh no, why did you leave him
Oh.
Yeah.
for you now?
For me.
Slap a bit.
Ukaenda kulia kwa choo ama?
Yeah, as is.
Oh. Si ndio tuambie lazima uko na machungu hizo.
Yeah.
No, sina machungu. Unajua, like, the fact that I'm there, sikumaanisha ati jina ati ilikuwa inaji alikuwa anawakilisha everywhere.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Alafu choice of word si kumaanisha. Okay, sawa.
Yeah, sikumaanisha.
Yeah. Simesikia je? Sana najichocha je. Okay, sawa sawa. So history yote tumefika jua nyoka kuwa na clit mbili.
Yeah.
Oh, okay. Enyewe jo kuwa snake charmer saizi ni rahisi jo.
Ni rahisi you guy, ni rahisi. Ukishapata tu malio clit iko, hiyo nyoka itatulia jo. Watu wanauliza, unaambia watu mimi si umagwi na nyoka, niachieni nayo dakika 2. Unaiguza inatulia. Mpaka wife anaanza kuwa jealous. Unajua ya nyoka na yangu hujui.
Hiyo inaweza kuwa ni shida tena jo. So nini tena imehappen? Okay, so hii wiki kulikuwa na hii kitu controversy ilikuwa ina happen. Ilikuwa ni story na the office of the first daughter. So mi nitakuwa antirada. Mi the fact kuna the office of the first lady, vile nilisikia the office of the first daughter sikushtuka. Because nili assume it's there. Kumbe ikuagi.
Mi kama inakuaga sijawahi sikia.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kusikia.
Because mimi nilikuwa nafikiria since we are just creating offices, let's just create them. What?
You didn't get by surprise still. But now that I think about it, yeah, like why not?
Si ndio?
Yeah.
Yeah, like
Juu niliulizwa. Okay, I'm bringing up my wife son.
Yeah.
So aliniuliza like, wewe sasa utamwachia ofisi gani? You know, I have a small daughter.
Yeah. Yeah.
Oh.
Oh. Yeah.
Alikuuliza?
Yeah.
But there's still time. There's still time.
There's still time.
Yeah. Unafaa tu kuiba kidogo ingie politics, utamwachia vitu mingi. Alafu plus, is your father nobody?
Patia trolley ya smoke.
Is your father nobody?
Yeah, my father nobody.
Yes. If your father is a nobody, the son of a nobody can be president, so.
Yeah. My father is a nobody.
Si ndio?
Nachoma wazee.
Yeah.
Niliwaambia nyinyi na kina Dennis Onkari ndio mtafanya hii space yetu ianze ku ninio, ianze ku regulate hiyo.
Yeah. Azizizi. Azi, tuko sawa, tuko sawa.
Kwa sawa.
Yeah. You get office of the first lady, first daughter.
Oh, our first daughter. Sasa unajua sasa huo mtoi ameleta ngori. Juu unajua president bado ako na sons. Na si son mmoja.
Yeah.
So niko sure war imetokea hapo State House. Labda ule Nick alisema mi sasa kulingana vile Charlie amesema ya first son itabidi mniachie.
Yeah.
Kijana mwingine ako unaachia namna gani?
Yeah.
So imeleta war because hiyo ikikubaliwa ya first son lazima itakuwa. Haezi kuwa first daughter na hakuna first son.
Yeah.
First son ikikubaliwa, wafanyikazi pia watasema, hey, mimi ndio nimekuwa cook wa State House. Hii miaka yote nimepikia Kibaki.
Yeah.
Naanza sasa kuwa mimi sasa ninataka ofisi ya first cook. Unapata nikamlunje kame kamna mwiko. Ruto unataka aje? Unakawakao ofisi aje kiolela.
Yeah.
Amekamna mwiko kwa mabega you guy. Na anabidi apewe.
Yeah.
So kila mtu State House ata end up na ofisi yake. Mpaka Wochi mwenye amefanya hapo State House for long. Hata kwa hiyo ndio first watchman.
Yeah. Yeah.
The first watch.
The first
Yeah. Oh. First what? The Game of Thrones, eh?
Game of Thrones style, eh.
Oh. Yeah, because
Si night watch time.
Ah, si night watch. Kila mtu mpaka dere, wote madere.
First one.
Yeah. Alafu kwanza nini hii story kuna dem alikama akasema first daughter alikuwa anauza samosas, si ndio? So I think tulimention hapo tukasema vile sisi wenyewe unajua like ka ulienda chuo na yeye unza mtetea, unajua ni first daughter, close to power, blah blah blah.
Yeah. Yeah.
So swali ni history ya Office of the First Daughter ili on a personal level sasa imekukasirisha ama haijakukasirisha? Tukianza na Zak. Tuseme inalipwa na taxpayers, kwa alisema si taxpayers, si ndio?
Either way, either way, mi si unajua tayari nilisha give up.
Yeah.
Yani ni iko tu vile watafanya, cause hakuna kitu tutafanya hata kama iko, yani hakuna kitu tutaweza fanya. So kama hiyo ofisi iko, inamaanisha ime create employment for the next president, first daughter, orezo mwingine akikuja. Yeah, so
Yeah.
yeah, ile tu kitu nani nini maybe ni blunder nilifanya nikiwa chuo, cause pia mi niliuza samosa na niko na witnesses hapo, by the way.
Yeah. Yeah.
See, yeah, because I'm not joking. I used
Shida ni hakuna evidence, hakuna ile.
So sijapata cheo, but samosa niliuza.
Yeah. Oh, okay.
Kwanza zangu niko sure zilikuwa kali kushinda. Mi nilikuwa na supply, utaambiwa nilikuwa na supply ya Nairobi samosa nikiwa high school, yeah.
Yeah. Iza jo, iza. Na hapo sasa unafaa kulia budako basi. Unafaa kuambia Buddha, I have a story.
Eh.
Just do what you're supposed to do because I already have the story.
Yeah. Yeah.
So, Ian?
For me, if it was my daughter, siwezi jam.
Yeah. Yeah.
Acha nitugo too realistic. But the fact that kuna vitu zozote ana sign on behalf of the country. Nope, si ni handshakes tu.
Zi. Yeah.
Mm.
Ni vitu tu zinamwongea kwa advantage yake yani.
Yeah.
Oh, yeah, because I think kile ilikatia wasee ni vile akiintroduce the team akasema all these are working under the office of the first daughter.
Mm. Mm.
So unajua, so umecheki vile wasee wanasema ile design ya mtu wa kufight dynasty ana create ka dynasty kake.
Mm. Yeah.
Kwa sababu alikuwa ametulia sana ule ngina.
Yes. Mm. Haya ingine.
Yeah, naka first son.
Mm.
Hata first son tunajua jina yake kweli. Ule mwingine, the former first
Sijui hata jina.
Hao wametulia, hao wametulia, wana maneno.
son.
Unajua, I think huyu mtu yeye anafaa elewe kama Buddha alisema ni the son of nobody na akatoboa, wewe huwezi sema ati me am the daughter of nobody. Ati nilikuwa nauza samosa? Hapana, budako ni president. Unajua hakuna vile unaanza kutuambia ulikuwa unauza sambusa jua na budako ni president.
Yeah.
Raia zitakuwa hizi ni kata na uchore hizi kata. Kama Buddha alitoboa na hiyo hustler, itabidi atoboe na udynasty sasa.
Yeah.
Hakuna otherwise.
Yeah, na saizi udynasty jo inakaa inaenda kushika.
Haya inaenda kushika mbaya.
Yeah, inaenda kushika kabisa. So kuna hiyo story ya Office of the First Daughter, alafu mkaanza kumuita Muhoozi, mnaza ovyo jo. Sikia alikuwa anaitwa the what Muhoozi.
Muhozi, Muhozi.
Mhozi.
Yeah, so kuna hiyo jina aliitwa.
Mhozi, yeah.
Yeah, so tukitoka hapo acha tu cheki, kuna history moja imenisikia kabisa eh. Hii story za security alert. So security alert imetokea ikisema kutakuwa na terrorist attacks, si ndio? South B ama South C. Na nafeel sana ni ujinga, si ndio? Cause kama alafu wanakuambia kutakuwa na security, kutakuwa na terrorist attack around Christmas. If these dudes mkiwaambia itakuwa around Christmas, why, so they can decide to attack early.
Yeah.
Tukama day.
Yeah. Cause wakiamua kama vile si hii alert ilitokea before Jamhuri Day. Wangepush two date to Jamhuri Day na watudedishe. Hiyo story haiko ni bamba. So mnaichekeaje hiyo story ya security alerts? Are they necessary?
Hapo na blame media kwanza.
Yeah.
Cause pia kwa editorial team kuna vitu zikipitia kwa desk yako unaona hii matters of national security.
Yeah.
So we can't actually let this to the public. Yeah.
Oh, okay. Is that?
As in year after year waga tunaambiwa hizi stories za hizi security threats, na basically zinatoka kwa wase wako na hiyo info, tuseme kaa ni police ama nini.
Yeah.
So if you know this is what they're going to do, mahali uliget hiyo info, huwezi tumia ile knowledge uko nayo kutry kuiquell before ifikie watu, cause ukiambia watu una create panic, na ukiambia watu inafaa kufanyika place fulani, hao si wanaweza change location, because they are not stupid.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wao kazi yao wanataka kudedisha as many people as possible, right? So wakijua mmeshasema, ah, tutakuwa huku huko, ndio mnaenda kuweka security, si wataenda place wanajua sasa mmetoa watu.
Yeah.
So mi huonaga tu ni ujinga like ka ni polisi wanajua, then do what you can to like stop it, but don't tell the masses.
Yeah.
Ndio isaidie na create panic.
Yeah.
Mi nahepa kesho. Poleni.
Yeah, unaishia TZ, eh? So Rapture, ukisikia security alert.
Mi naona tu yani hii ni kufanya makarao maconstable wasikuwe na Christmas poa.
Yeah.
Because unajua maconstable hao ndio wanga wanatumwa story kama hizo za bomb. Makarao wabigi waendagi. Hao wengine masergeant nini? Ni wale jo umetoka kiganjo jo 2 weeks ago. Nasikia nataka kutoa list ya watu ya South B. Unajaribu kusema, sichacha bado ulipwa kutegua bomu. Na mbona utachilia mbele.
Yeah.
Unajua nimetegua miaka ngapi? Sasa unajua hii ni kufanya tu makarao wale wadogo. Hii ni kuwaumiza. Hii ni kuwaumiza kabisa.
Yeah.
Niko sure kabisa kuna karao wako, mi itabidi niache kazi. Nimekuwa polisi miezi 6 lakini siwezi kutegua bomu.
Yes.
Wameniweka forefront. Nilikuwa naangalia YouTube nikaona mtu anakatwa shingo. Siwezi kuchipeana kwa Al-Shabaab. Sasa niko sure kuna tukarao tumeresign saa hii.
Yeah.
Tu constable tulio tumetoka kiganjo juzi. Hiyo news haikuwapata poa.
Yeah. 'Cause alafu nini, tukifikiria pia juu ya hii story, unajua kitu moja si usahau kupatia Kenya Police credit ni ikam to torture. Unachekia ni US ilibidi wafungue Guantanamo. Kenya tukufungua.
Hatukuwa nahitaji hiyo.
Kumbuka bomu ililipukaga ilikuwa ni 7th ama 8th of August.
8.
8th, si ndio?
Yeah.
By the next day tuko tuna information. Watu walifinywa.
Yeah.
US Guantanamo imekuwa open for how long? Sijui waterboarding. How ni peleka tu makara wawili watatu Kenya pale.
Venye makende.
Waarabu utapata Waarabu wana separate the terrorists and the snitches.
Huh?
Okay. Hakuna stories sijui mwaga maji, waterboarding, sijui nini.
Kwanza hiyo kumwaga maji niko sure makara wa Kenya kwao ni comedy. Wakiona movie ati mtu anamwagiwa maji kwa uso na towel. Huyu sasa anafanya nini? Niko sure wako, yaani naangalianga saa ingine Amerika naona wako na ujinga. Weka mtu towel ati hiyo ni kumwambia toa information. Unakuja na flies, unaekelea. Unamuuliza uko na watoto ngapi?
Mtu anatoa info yote. Yeah.
Raia inakuja unaletewa raia zimefanywa tocha. Hizo ndo zinakuja kufanya testimony hapo. Itabidi uambie ofisa vile kumeenda. Unajua, kwa nini? You guy, raia jo ilikatwa break kitambo jo. So I think makara wale wadogo ndo watasuffer na history ya terrorism.
Yeah. 'Cause I feel like nini ile states ni kama states unajua inakuwaga such a complicated country, ni kama mpaka kukutorture wanataka kutorture in a first world way.
Yeah.
Kwa sisi yetu ni ile third world. Alafu inakuwaga intimidation. 'Cause ukichekia hiyo story ya 8th of August, by 8th, by 9th walikuwa wanajua ni Kanta. Sijui vile story ilikuwa. By 9th walikuwa wanajua ni Kanta. Na kuna raia ziko arrested the next day. 'Cause kitu moja pia na sisi ni hakuna history ati tuna need inaikuwa nini ile court order, sijui kucheck phones. Si bomu ikilipuka wanaenda Safaricom wanaangalia kwa oh, hizi raia zilikuwa hii area, hii raia bado iko alive, unatafutwa.
Tiwara.
Yeah.
So I think pia kuna ile time zile liberties zinakamigi zinawaka against us. Nacheki. But saizi sawa wamesema South B, South C, so ni tricky jo. 'Cause imenikumbusha, I think tulikuwaga naye. Unaangalia time kulikuwa na zile mabombs zilikuwa zinalipuka paka na kuna time tulikuwa na hii raia kwa jam. I was like, umefunga mlango zote. Alafu mko kwa ndai, so nashindwa ndai hizi kusaidia. Unajua a real terrorist attack.
Yeah,
Unajua time bombs zilikuwa zinalipuka
Nakumbuka kuna moja ililipuka kwa dinga ya kwenda
Isich.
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 Yeah.
Ilikuwa inaenda Bangu sijui wapi. Raia za Bangu zilikuwa zinazusha. Si waende waue tajiri, sasa kuweka. Raia zilikuwa zinaleta za ovyo. Sasa ukiniua mimi najua nini kuhusu serikali? Kama unataka kuhurt government enda State House. Alafu raia inatema tu machupa. Windscreen yote imeingia kwa mdomo bwana. Raia jo, raia unajua vile ilifika ni kulipua mpaka manisan za shu kutoka Gikomba.
Yeah.
Raia zilikuwa zinataka kutake law into their own hands.
Yeah.
Nikipata mtu na bag kwa stage. Raia zilikuwa zimeamua jo.
Yeah, nakumbuka hiyo time.
Hiyo time ilikuwa cause Nairobi inakuwaga simple. Nairobi ukiacha kitu yote chini inachukuliwa. But unakumbuka ilifika hiyo time mpaka wasa kwa naiba.
Hiyo time ulikuwa bag hivi down.
Hiyo watu walikuwa rada.
Jo.
News mzima KTN ukiona. Unacheki wase wanamulika tu kabag fulani.
Yeah.
Ati sijui ilionekana sijui from what time to what time. Imemulikwa.
Nakumbuka kuna katroli kalibakigi hapo tao. Siku unaweza kumbuka hiyo news.
Zi.
Kalibaki tu hivyo kiraya kako na bag around hiyo time.
Yeah.
Raya jo hazikupita hapo jo, mpaka maidla jo. Mpaka machokosh. Mpaka machokosh wa tao.
Yeah.
Sikujua jo machokosh wanaogopa kudedi hivyo. Ukiona raya inalala kwa simiti daily huko la. Ila yeye haogopi anything.
Machoko sio ogopi anything.
Walihama.
Kwa nafikiri ati kila mtu anaogopa kifo hicho.
Jo, walihama jo hiyo area.
Yeah.
Watu waogopa.
Mm.
Except karao fulani. Nilicheki sijui River Road kulikuwa kuna hiyo bomb scare.
Yeah.
So bomb squad ikaitwa. Sijui kama mliona hiyo bomb squad ya Kenya.
Mm.
Ilikuwa interesting.
Yeah.
Lich.
Jamaa kama hapo cheki wale manurses wamevaa hizi dunga za ni kama maroon.
Yeah.
Anaona ako ka uniform kana kaiva alafu amevaa viatu zinakaa ni kama sandals.
Mm.
Sasa anaenda anachungulia chungulia kiboma. Anakaguza hivi, anaambia best yake.
Yeah.
Ndio hawa watu wako serious kweli. As in, mimi nikisikia kuna bomb uweke battery pale, mimi natoka.
Yeah. Mm.
Actually, the funny thing ni news nilicheki wame discover landmine.
Yeah.
And actually wasi walikuwa wameenda kuchekia landmine.
Oh, hey.
Ilikuwa Meru.
Yeah, Wakenya.
Yeah, Meru. Sijui kama ni Jaba.
Tunakuwaga na za ovyo.
Some World War One shit, yeah.
Zile ziliachwa World War One.
Yeah.
Mm.
Ikiwa na mpaka wanaikagua.
Wakenya tunakuwaga na watu wa ajabu sana. Kwa hata hiyo ile shit ile happen ka saizi, I think majuzi ilikuwa ni jana kulikuwa na hiyo accident ilikuwa Nakuru whatever highway.
Yeah.
So this time kulikuwa na tanka, alafu at least raia hazikurush, si ndio?
Ya mafuta bado.
Watu wasa kurush. But kuna ile design unapata kitu ki happen tunaenda kuwatch. Nacheki. Juka unacheki hata history ya the Twin Towers vile zilianguka. Wakenya wengi wangededi. Kwa si wote tungerush hapo. Tukisikia bomb imelipuka tunaenda hapo.
Kwenda kuona.
Because even I think after ile ya 98 wasa waliishia. Unakumbuka? Wasa walienda wakaja hiyo place. Kuna mafala zilianza kupanda hizo mawe zinaumiza wasa wako huko chini. Tunakuwaga na hizo za ovyo sana. So kuna hizo.
Pia kulikuwa na ingine ajabu accident.
Yeah.
Actually ilikuwa ni unga ya ajabu.
Yeah. Yeah.
So ilikuwa ni niggas zinakimbilia
Kuchukua unga.
Yeah.
maunga, yeah.
Mm-hmm.
Before hii ya petroleum.
Oh.
Ya unga unaweza chukua, ya unga haina ile.
Mm-hmm.
Ya unga haina no.
Sahii itafanya wadosi wanataka kusafirisha unga waweke kwa magari za petroli nini?
Itabidi.
Disguise,
Itabidi.
Yeah, ndio.
Hizo za unga zimekuwa zikianguka mob.
Yeah, zimekuwa zikianguka, yeah.
Zimekuwa
I think hizi raya waga zimechora. Mimi ukiniuliza, lazima hizi raya zimechora. Yeah, sijaribu miezi ile nimeona. Nimeamua nilete unga Mombasa. Watu wangu tukutane Mtito Day.
Unafika hapo na hii?
Darusha gari kando kidogo.
Yeah.
Kabla watu wakuje mkuu mmetoa yote.
Actually, hujaijiuliza kwa nini utu tu kiosk, one of the most common kiosks kama utu tumebrandiwa Coca-Cola, tunakuanga stocked up.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
You know it's a cartel. Kuna raia naambiwanga ukifika place fulani, we overturn.
Mm.
So wanaendea hizo vitu na nini.
Oh.
River Road.
Mm.
Kuna actually place hizo contrabands.
Yeah.
Unapata Coco ni half price, sijui nini. I'm just not mentioning names.
Yeah. It makes sense. I think.
But you can take my number.
Yeah.
Yeah. Because inanikumbusha ilikuwa hii mwaka ndio tumebonga jule mse wa Utawala. Kuna mse wa Utawala alikuwa anauza nyama half price.
Oh, yeah.
Yeah. Raila alikuwa na butchery, alafu part time yuko na macattle rustlers wake. Si ati ni cattle rustlers. Raia zinakaa zinaiba ng'ombe, zinaenda zinachinja, alafu sasa yeye anauza. Yeah, mse yuko Kamiti saizi Kaskoro.
Hiyo ilikuwa fiti.
Yeah.
Kuna raya fulani ilikuwa inauza game meat.
Mm.
You guy. Ilikuwa inauza nyama style ingine, ukuja na 30 bob unaambiwa, hey, 30 iko, anakata.
Mm.
Sasa raya zikashindwa ni nyama gani jo inakatwa kulingana na price jo. Kuna raya inafanya safari park jo ilikuja kusosi jo you guy.
Yeah.
Ikaanza kuuliza maswali. Hii ni ng'ombe kweli? Hiyo raia jo, mrudishie pesa, mrudishie. Ile toka jo kitchen jo teke. Hiyo raia inajaribu kuuliza, nimeuliza kama ni ng'ombe, chukua pesa yako. Ya. Raia zingine zenye unajua iko inataka raia zingine hiyo story itoke.
Ile curiosity wanataka ikufia hapo. Oh.
Jo, raia zilibaki zikiulizana, mbona ametolewa nje? Sababu ya kuuliza ni nyama gani?
But sasa kuna nini? A cousin of mine anaishi Taita. Alikuwa an invite over Christmas. Niambia come. Nyama ni cheap huku. Najua kila giraffe ni so.
Yeah.
Yeah. Lakini aliniambia shida ni mkwe mkichinja na ilikuwa na tracker.
Oh. Wow. Yeah, inaweza kuwa nakula giraffe yani.
But sasa ni mkidishi, of course I was mad because that's bullshit.
Yeah.
Mkidishi hamfai kubakisha.
Yeah.
Yeah. And go shit somewhere else.
Unajua evidence.
Kwani Mavi, yeah.
Yeah.
Oh, mavi inatoka na shingo refu ama sikia hiyo. It makes sense. Yeah, it makes sense. Yeah. So tukitoka hapo wacha tuishie masaid za ilikuwa wapi iko? Ni Kakamega. Kuna huyu governor alitengenezea watu hao alafu akaandika support from Baraza Foundation. Uni governor wa nini, si ndio?
Huu mpya kabisa wa Kakamega.
Simlicheki. Jo. So hii kitu ishi wapi? Ni at what point do we stop labeling things? Unajua? Cause najuaga Kenya everything tuna donate lazima tu label. So hawa ya mtu pia una label ama?
Zi haufai. Because it's not an office.
Yeah.
Amefungua. Plus kama msee alikuwa needy, kama alikuwa na hiyo shida, kuna shida zingine hata utakangi beshte yako ajue like nimekufanyia hivi. Plus hata keja yenyewe yenye nacheki, si ni ya matope. Hii ni mvua mbili tu.
Yeah. Yeah, alafu inakaa inaharibika, eh?
This is semi-permanent building bana. Na tena amesimama hapo nje amekanyaga karaga.
Yeah. Alafu nini, Ian, itabidi uendelee nini ndio nika clear throat yangu nasikia sitaki kukoholea asi. Endelea, wewe ndio kuwe number one person hapa. Izan, hii pia happen tukishoot.
Alafu inakuwa contagious. Kama nasikia kila mtu, si kila mtu anasikia. Tuclear tu wote mara moja alafu turudi, si ndio? Unaona wewe. Alafu turudi, si ndio? Ama ni aje?
Yeah.
Cause yeah. Hiyo hukuwa contagious kiasi.
Yeah. So Mr. Rapture,
Yeah.
wewe ndio ulikuwa actually kwa hii panel, wewe ndio ulikuwa homeless recently.
Ni sawa, ni sawa, endelea na kusikiza.
Na your local representative ameamua like
Hmm? Hmm. Hmm. Hmm?
support ya Rapture from someone Kajitombe Foundation.
Ah.
Wewe unaoneleaje?
Kwanza kitu ya kwanza unajua nimeona hiyo keja ni ya matope na imeandikwa foundation. Unajua hiyo ni kutukana msee mwenye unasaidia. Because unajua sasa imebaki uko na keja haina foundation na imeandikwa foundation. The second thing, ukishafanyiwa hivyo hautaje ongea mbele ya watu. Story yako imeishia hapo. Kwanza especially kama ni Western Kakamega, umetengenezewa nyumba na imeandikwa pale baraza, hati upatikane hati unaotajua hapo. Awe pro chenga yako pana. Yaani every time hakuna kitu utakuja kufanya ya maana. Ukienda kukopa kwa duka, sasa unataka ukope mpaka unga nyumba uchenge, yani raya zitakuwa tu, yani utakuja kupata amani. Si unajua tu.
Lakini ukicheck
Hautakuja kupata amani forever as long as hiyo nyumba imeandikwa tu hivyo baraza for
Baraza Foundation.
Yeah.
Alafu unajua MP anaweza come in and out anytime he wishes.
Anaweza kamina na unajua tu ukimpata na wife yako kwa nyumba, upate governor ako na wife, hauna say. Alafu tumekuja tukakukosa tukakaa. Unajua nyumba ya foundation hii.
Inabidi raia ibomoe. Sasa unajua hiyo raia niko sure itafika mahali ibomoe. Na ikibomoa raia zote za Kakamega zitajua. Niliweka nyumba chini ya cover na iko chini sasa na chenga yangu. Because unajua hiyo hizi raia za Kenya vile huwaga zinapiga campaign na jina ya mtu. Huyu governor atakuwa anapatia na hii story everywhere anaenda na jina ya hiyo raia. Vile anajengea watu manyumba, unajua.
Msingi bora, maisha bora.
Na nyumba haina msingi.
Zaka, wewe ndio unapendanga like kuishi countryside, eh? And the only house that you may get.
Ni hiyo.
Yeah.
Si kwa ubaya, like yenyewe hii inaenda kusound toxic kiasi. But si kwa ubaya. Kama niko countryside, mimi na uwezo wangu, nikuwa hata sina do, sidhani nyumba kaa ile nitahitaji msaada wa mtu kunijengea. Niko na mkono mbili, una get hiyo naweza jijengea mimi mwenyewe. Na kutoka tu na ile knowledge niko nayo, cause mi niliishi ushago na Grand Mbuyu. Vitu mingi tulikuwa tumefundishwa tukiwa watoi. Mi hata hizi pump za ku nini kahawa najua kutengeneza, so sidhani ka kitu kaa hiyo ingeweza nilemea. So mi singea kama mtu anakam kunijengea hao, anijengea hao poa, na isikuwe tena na majina za wasee za found, unless nika building kubwa ile kuna kwa na kale kaburungu kameandikwa hapo launch in 1982 by governor so and so, but nyumba yangu mi mwenyewe iko na hiyo jina ati juu umenijengea.
But
Ah, endelea.
I think the way wanawezanga ku brand projects zenye wameachieve kidogo, I think they should also brand zenye hawaja achieve. Like this was a proposed road, but it didn't happen.
Zile ziko nusu.
Yeah.
Like a sign hapo.
Oh, mnaongea juu ya baraza bado.
Yeah, we're still on this house.
Kuzata kulikuwa na msee mwingine anaitwa Otiende Amollo. Otiende Amollo alikuwa anaendaga every weekend, anaishia ocha, anasaidia wasee kutengeneza hizo makeja za matope.
Yeah.
Unacheki? Which it's a noble cause, but is it something to be proud of? Unajua, so kuna ile like the difference between culture and, because of course it's some Luo culture, zile stories za simba na vitu kaa hizo, but I think alikuwa anasaidiaga like main families kutengeneza hao.
Simba, yeah.
So sijui kama roof zikuwa zinaend up zikiwa za mabati ama thatched, cause unajua that's a whole other thing, eh? Like ukienda ukitaka kujua place poverty ufikisha watu, ukienda kwa like this maocha ocha, raya iko na roof ya mabati waga respected kushinda raya ziko na, unajua, yeah. Like sa utasikia raya like jaka mbili zinabonga and kiod mabati od mabati haimaanishi ati the whole house roof tu. Yeah, ni a sign of respect, unajua.
Respect.
Kwa hivyo pia mabati pia inalingana uko na mabati expe ama cheap.
Yeah.
Because kama kuna wanaheshimu mabati na maanisha pia kama kuna mabati expe unaheshimiwa mo.
Yeah. Yeah, inaweza kuwa hizo. Yeah, I guess like by the time tunafika kwa solar roofs, itakuwa ni serious sasa. Like inakuonyesha vile poverty hufanyaga watu wanadu, cause the same shit, hii raya ikikuja ikuandikia support from Baraza Foundation, kishapiga kona tu hivi suna paka rangi tu ya white juu.
Yeah.
Itabidi.
Itabidi.
Kwanza especially kama hii raya haijamari. Hakuna demo wa Kakamega anaweza kuja foundation ati utakuja cube. Demo ako demo anatoka asubuhi. Sasa hiyo ndio walk of shame.
Hey.
Jo, itabidi jo hata pake hapo teketeke.
Yeah. Unless raya yenyewe inaitwa Baraza.
Yeah.
Yeah.
Naweza jitetea ni mimi.
Yeah, unajitetea ni wewe mwenyewe.
Ah.
Yeah, but inakuonyesha like ama politicians wa Kenya, like tumeset the standard so low that msenza atengeza keja ya matope na atake jina yake. Acheki hizo vitu. Alafu kaka kuna nani huyu msemina alikuwa na run coast, aka socialite Joe.
Yo,
Joe, unacheki takataka ilikuwa ni hard kutoa.
Alafu ndio raya inafurahisha kina Ian na I talk to Jason Derulo, he wants to come to Kenya.
Mm.
Like fuck Jason Derulo, unacheki. So kuna hizo, alafu kwanza kabla ni vile nimebonga juu ya ma celebrities, kulikuwa na history ili happen jana.
Mm.
NSG ni group ya Brito, mnaijua?
Mm.
Mm.
Mnaijua? The same.
No, I saw something about
Nakumbuka hiyo GNSG nakumbuka.
Yeah.
closing na nini.
Same reaction iko nayo. Alafu ukiwatch hiyo video ni funny sana.
Mm.
So wase wa NSG apparently waliishia ni Chicken Inn.
Mm.
So wakiwa Chicken Inn wakaoda, I'm guessing chicken.
Mm.
Alafu wakidishi kadwarf, walikuwa na kadwarf.
Mm.
Kadwarf kakaitisha serviette. Alafu akakupatiwa.
Mm.
Kadwarf kalichachisha jo.
Mm.
Mm. Mm.
Nika part of the crew.
Eh.
Yeah.
Nikadogo fuck you. Nika kamtoi.
Yeah.
So kamtoi kanazusha na accent ya Brito.
Yeah.
Yeah, like there's a whole nini about it. So wame come up wanasema he's not part of the crew, and I'm like, I even had to go and check the group. Group haina dwarf. Kamse kalizusha jana ni kadwarf.
Mm.
Nacheki.
Oh.
Yeah. Sasa unajua, alafu kalikuwa kanazushia dem. So unajua niko sure wase walikuwa na watch from far, nafikiri mtu yeye anazushia madhaki.
Eh.
Oh shit.
Cheki. Yeah, ili happen jana around like alafu ina come to hiyo story ya like kuna watu wanasema it's we give foreigners too much leeway that mtu anaweza come to a foreign country.
Mm. Mm.
Because mi siwezi zusha. Mi nikienda country yoyote, I think this is a first world thing.
Yeah.
Hakuna mtu wa third world anza toka third world ende azusha first world. Yeah. Wewe saizi tuseme umeishia.
Unless wewe ni Mugabe.
Mm.
Yeah, Mugabe.
Mugabe si alizusha Brito.
Yeah, ile.
Akislap some white people, I think.
But ile kwa journalist, si ni ile aliuliza kwa swali kata toka power.
Yana bodyguard.
Yeah, akaongea mavi, ilikuwa juu ya power, lakini hakuzusha juu ya kusaviwa.
Oh, unaongea tu specifically juu ya kuserve.
Yeah, the serving, yeah.
Ah, no.
Wewe ishie ka Starbucks fulani, umetoka tu Kenya.
Yeah.
Alafu ende Starbucks, alafu uitishe kitu, alafu uambiwe no.
Mm.
As a Kenyan utafikiria it's not part of their culture.
Yeah.
Let me respect that, keep it moving.
And walk, yeah, keep it moving, yeah.
Lakini ma foreigner watakama waseme ni aje, kwa nini ufanye hivyo?
Mm. Yeah.
Nacheki. Yeah. Ama
Kuna vitu zile mob zile hufanyikaga abroad zile haziwezi fanyika hapa, na ukitry kuuliza maybe utaonekana ni kaa rasa, but I guess hiyo ndio reason mi ni poor man.
Yeah. Yeah.
Mm.
Juu nikiwa na do, kuna kitu moja ningependa sana kutry kufanya.
Yeah.
Cheki vile walami wakidecide kukam Kenya, hakuna story za kutafuta visa, kuja kutafutia hapa.
Mm.
Unafika airport ndio unaanza ku mambo ya visa.
Yeah, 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 yeah.
So mi naweza kupenda siku moja kutoka tu hapa, cause niko sure hutaulizwa JKI.
Mm.
Niseme naenda States, sina visa, sina, niko tu na passport. Nishukie JFK.
Enyewe naweza taka kujua.
Na sina visa, nijue nini ita happen.
Hiyo ni possible kweli? Yeah.
Utafika, but utaitishwa visa.
Oh.
Alafu useme nimekam ku apply tu hapa. Vile nyie ukam mna apply. Alafu niko tu na kakuru kana feel iko tu story kubwa. Because why do they do that and we can't do it?
Yeah. Because unajua I think it's a simple explanation. Wewe unaweza taka kwenda kwao, hawezi taka kuja kwenye.
Mm.
Like kuishi like forever and ever.
Mm.
I think tume set standard so low that hao wenyewe wana feel ni kama you're not happy being home.
Yeah.
You want somewhere else.
Mm.
Yeah, alafu nachikigira ya mobs unaona hata tukiuliza raya like unarudi ko z.
See?
Yeah, so kuna hiyo element. Yeah, the same way tukishia UG wako worried ka tutaona jua tutarudi.
But you yeah.
Museveni anajuaga, unajua kila mtu ni wasema kila mtu ni simba kwake.
Ah.
Sisi hapa East Africa si ni masimba.
Mm.
Mm.
TZ wako like, are you going back? Wako like seriously?
Mm.
Are you serious?
Yeah, unacheki.
Yeah.
Lakini tukienda place kama SA inabidi tujihumble.
Mm.
Tukienda Nigeria si jihumble pia, eh? Fuck Nigeria.
Mm.
Nigeria. Waza taka kwenda kuishi Nigeria?
Ah, zi. Nasikia slums za huko ziko kwa maji you guy.
Yeah.
Hey, mvua Nairobi imenishinda ndaisha.
Yeah.
You guy.
Tendo swim inaitwa kano.
Eh?
Yeah.
Eh, Kano unapigia Empress unaambia umefika wapi? Eh.
Bado na swim.
Bado ana swim jo. Hai.
Yeah, itakuwa ni ngumu.
Ya, hiyo ni blanda.
Yeah. So Africa ni countries gani huwezi taka kwenda? 'Cause mi nisha invite kwenda Somalia. Nishaambiaga.
Eh.
Yeah. A time fulani. A time nilikuwaga na ofe masaid za East.
Okay. Juzi ndio nimelearn kuna Somalia mbili.
Eh.
Yeah, haijalishi jo ni gani. Somalia ni Somalia. Kuna Somaliland na Somalia.
Mm.
Eh.
Lakini mimi nilisemanga jo no thank you.
Mm.
Eh.
Kwa Somalia ingekuwa poa hivyo, kwa Isile ingekuwa na watu wengi hivyo.
Eh.
Alafu unajua uko uta stand out.
Eh.
Like uta stand out. Hiyo ni kitu watu sahau.
Yeah.
Like the Ka mtu stand out Eastleigh na Eastleigh ni Kenya.
Mm.
Now try kuimagine Somalia vile itakuwa.
Damn.
Alafu I think after niambo hivyo, a few weeks later kwa na terrorist attack.
Guy.
Hata majuzi kulikuwa na terrorist attack, si ndio? Cheki hata pia vile Somalia walihangaisha KDF.
Somalia.
Somalia ichekagi.
Kuna country moja tu Africa ningependa kwenda juu ya reputation ilikuwa nayo back in the 90s. Angola. I don't know if you guys know about Angola.
Okay.
No.
Wakuwaga super developed, if I'm not wrong.
Yeah.
Yeah.
And it's a very small country. Alafu wanakuwaga welcoming sana. Hivyo ndio nilisikia. So
Si country yake Kabuda sijui Dos Santos aliachia dota wake ni yeye, si ndio?
Yeah.
Yeah, kasi kurongo ni hiyo jo. Mtu anaweza tuchekia hiyo alafu yeah.
other than that, ni hapa kwangu TZ, Kenya.
Yeah.
UG sijawahi hata tamani ziko.
Ayujizi.
Mi UG ushaisha UG?
Ah, uchawi mbaya.
Yeah.
Kenya mwisho wa mawazo you guy. Ah, unajua naonaga kwenda place ndaanza kujifundisha kuongea.
Yeah.
Najifundisha lugha yao.
UG anaongea kizungu.
Wanaongea Kizungu.
Yeah.
Acha ni maintain tu. Acha ni maintain Kenya.
Yeah. Do you TZ?
Acha ni maintain tu Kenya. TZ naweza enda juu ya Kiswahili.
Yeah.
And then unajua TZ muskia mademo huko unatolewa koti nini nini sawa ja. Naweza kuwa tu nakaa najua nimesahau kutoa koti.
Uonekana kutoa.
Asiponitoa namwambia wewe ni Mtanzania kweli? Kama wewe ni foreigner, kiraya tu.
Kama unadai
So.
Yeah.
hizo joenda UG. UG wanakuserve. I had an auntie mwenye alikuwa from UG. She's still there. But akikam kuserve grandi food, alikuwa na kama na jibwaga chini. So nampatia food hiyo.
Hizo ni ujinga gani hizo lakini? Kuna vitu bambagase na hizo ndio vitu kwa nasema place poverty tufikisha, because it takes na hii sasa si juu yako, but it takes a poor person ku appreciate such sort of bullshit. Like ukinipatia chakula nataka uende kwa needs, fuck you, wekelea chakula kwa meza na uishie. Unacheki. Kwanza talking of chakula, muone hizi ma videos zimekuwa zikigo round jo.
Ah, sijacheki.
Ati kidema anapika alafu anachukua mwiko anaingiza kwa rasa alafu anaendelea.
Kuna zimekuwa mimi niliona tofauti hiyo
You guy.
Yeah.
sijaona.
Yeah, kuna hizo jo. Yeah, like kuna moja alivua ngodha akaifry.
Hiyo akaifry.
Ulicheki? Alafu watu wake wanadishio kuzile kitu musikiaga African Magics, unajua?
Kwanzia jioni.
Ati ukipikia hiyo dishi imepikwa na ngodha, ukikula buda uone mwingine ni yeye tu.
Ah.
Saa kuna odem ulicheki? Alafu anapika nje,
Yeah, nilicheck.
Yeah.
anavua kingodha jo cha red jo, alafu anakiingiza pale kwa nyama jo alafu mtu yeye anamletea Royco, soja watu hiyo juu.
The aroma.
Yeah. Ilikuwa ad poa sana ya Royco. Inakorogwa hapo.
Huh?
So kulikuwa na hiyo. Hiyo to me ni better, hiyo ya ngodha ni still fucked up kushinda hiyo dem. Kuna dem yuko kwa kitchen anapika na tu nini, tu wooden spoon. So alafu anaingiza tu kwa rasa chacha, alafu anaendelea like zido.
Kwani achomeki ama nini?
One.
Sijui.
Powers gani ja?
Yeah. Ni the power of love jo. Sijui.
Juu unajua hii ya ngodha inaeleweka kidogo.
Yeah.
Juu unajua raya za kawaida zinalamba. So hata ukimpata anakuambia sio lilamba. Ni nini hujatest? Kula mboga. So
Yeah.
Na huyu sasa mwingine alikuwa anapika nini? I hope ilikuwa sembe.
Sijui alikuwa anapika nini. Ah, si sembe. Ni hizo vitu tu, but hizo tu ameambiwa na kamganga, I'm guessing ameambiwa na kamganga. Enda umpikie suruali mapenzi.
Ushakuwa ukitengeneza hivi sembe alafu kamoja karuke. Vile hiyo uchoma. So imagine hiyo mwiko imetoka na
Jo.
Yeah.
Huo dem basi jo ni noma.
huko.
Ni kama achomeki aga you guy.
Yeah. Niweza kuwa nimeexaggerate, but mimi unajua the only thing niliona nimetoka kwa rasa alafu ikienda kwa dishi jo. Unacheki? Yeah. Alafu hino inakuwaga zile za like hizi wasiopikiwa na mamboch. Mimi naonaga ni riski sana jo kupikiwa na mboch.
Wow.
As in food inakuwaga such, is it an intimate thing that the family should cook for the family. Like nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Mi si believe in hiyo, like mnaandika mboch alafu anawapikia. Yeah. So
Maybe anaweza tayarisha but asipike.
Yeah.
She can chop some things.
Nah.
Even chopping.
Hapo hata speed hata yani waga wamekasirika, lazima weke cameras kila pahali.
Nah. Listen, I led a revolt in our house when I was young, and I still remember that shit. The reason me waga mpoa sana kumake beans, juu tulikuwa na mbocha alikuwa anapikaga beans. Na alikuwa so cheki sisi tukipika kuna spoon na kasosa. So if you want to test kaa imeshika chumvi, unaweka kiasi.
Yeah.
Yeye alikuwa ni hiyo mwiko ndio anaweka kwa mkono, analamba. Anaona chumvi haijatosha, anaongeza chumvi, anakoroga tena. The same place ameweka hiyo mwiko, anarudisha hapo. And niambia mother sidishi food. So for like I think tukaa 2 weeks kata kudishi yoyote mother amepika.
Yeah, lakini ulikuwa kapunk yani, si ndio?
And then fuck that. Then sister akasnitch.
As in, alikuwa na say.
Alikuwa punk mbaya.
Yeah, sister yangu mdogo akasnitch juu alijua reason.
Yeah.
Ndio after that sasa ndio mother akasema okay fine. Hiyo story ya beans
Oh.
iwekwe kando. Ndio sasa mimi nikaanza kujipikia beans mwenyewe. That's why I perfected that shit. So thanks to her. But no.
Yeah. So Rapture wewe ndio ulikuwa kamdosi fulani back in the days, uko unapikiwa na mbocha man.
Ah, zi. Ah, zi, siwezi taka. Unajua mamboch? I think hao ndo waga wanaenda kwa mtu kama mganga. Unamwambia mimi nataka bwana wa nyumba na mumpikie suruali. Sasa for example, we bila kujua ulipikiwa ngodha. Ukimkatia, unajua utakula ngodha for the rest of your life. Because hiyo ndio ilikuwa trick ya kukupata.
Yeah.
So I think lazima maintain.
Lazima maintain.
So utakuwa unakula leo ya green, kesho ya red. Alafu mpaka wa majirani wanajua, huyu mzee anakulanga suruali ya ndani. Huko hapo unapita na heshima zako.
Yeah.
Umesimamisha Nissan, unataka kukalia kiti ya mbele. Wacheni akae mbele anakulanga suruali. Alafu unajua kila raia itakuwa inajua.
Eh. Eh.
Juu mawaifu wale hufanya hivyo, hawafichagi.
Mm.
Wanaambiaga tu raia zingine huko.
Mm.
Unaona huyu nikimuita anakuja haraka, ni suruali inafanya kazi. Nilikuwa nampikia juzi ya blue, nikaona hiyo suruali haina power, nampikia sasa ya red. Sasa I think
Yeah. Mm.
sidhani kama naweza Afrika ni hivyo.
Africa. Mm. 'Cause unajua tunasema Africa 'cause we try kumagine uende upikiwe ngodha US. Hey, inaweza kuwa depressing. Unajua? Like kuna vitu zinafaa kuishia.
But
'Cause TZ nitaelewa hizo zako jo. TZ nitaelewa. 'Cause TZ ni uchoma hizo stori za mganga kutoka Tanganyika, unajua.
majuu sasa States unajua. Bora ni string.
Yeah.
Maybe hata haitatosha.
'Cause I think ule dem, huyu dem mwingine wa spoon, yeye alikuwa zile za ni wanaitanga commando, I think.
Yeah, alikuwa commando, yeah.
So alipitisha tu hivi, kapata enough yeast akairudisha huko ndani. Yeah, na pata supu imerise, eh? 'Cause sijui hizo, but mi kile na believe, kile na believe ni hiyo, like I don't care how rich you are, dishi kama unataka kukula vizuri, make sure ni nyinyi wenyewe kwa wenyewe, because unapataga there's always that employee who's not happy,
Hiyo raia imemariwa dem.
Yeah.
na only thing anaweza fanya ni hiyo, au kojolea dishi. Unajua hizo zao, yeah, utapikiwa chapo na shida, chapati iko na chumvi mingi, inanuka kama mkojo.
Kuna chumvi mingi.
Unashindwa ni nini hicho? Umekula mamkojo. So yeah, 'cause nafeelingi Kenya unajua kuna kuwa so much classism that the minute we get a little bit rich, you want to have servants.
Yeah.
Ushachekinga mpaka unapata neighborhood za kipumbavu, ati servants wamevalishwa uniform. Ushaona kitu hiyo? Kwa unajua kuna kitu na understand, nikienda place ka Karen nione ka servant kamevaa uniform, naweza try ku understand ni Karen. Jo ati Lang'ata jo, zile flats za Lang'ata, mbocha amevalishwa uniform mpaka yeye mwenyewe yuko like z, hii ni upumbavu gani? Acheki. So kuna hizo ujinga jo. Yeah, lakini niko sure hapa, yeah, nyi mmekula vitu hamjui. 'Cause the same thing musemaga juu ya sitakagi kufikiria nikioda dishi. Ushaicheki?
Yeah.
Sitakagi kufikiria. 'Cause siku hizi kile wanadu hizi akina ma Glovo and what, wanaeka kuna kikanini fulani ya useti, si ndio?
Yeah, hiyo seal.
Yeah. So inakudanganya, inakuambia zile za hii kitu haijafunguliwa. 'Cause ukianza kufikiria kama uko na mtu ka OCD, mtu uko na OCD hauwezi nini, 'cause unaweza pata raha imekuja kudelivery ya dishi, first of all mdomo inanuka, alafu iko inabonga mate ziki, so unashindwa hii dishi, what happened between
Yeah.
Acheki. So kuna hizo ni uko na OCD and what, kuna vitu huwezi order.
Joe, coming to think of, ukiuliza which country siwezi enda, nimekumbuka conversation tulihave na Danki
Yeah. Yeah. India.
ya India.
Yeah.
You know, they test kama chai yako ni moto.
Yeah, jo.
Ati hiyo ni moto.
Yeah.
Yeah. Inachapwa kidole literally.
Mwafu pia alikuwa Mwafu alikuwa anapiga
Kitu chapo zinawekwa hapa. If they have like so many tables to serve,
Yeah.
sasa kwa makwapa.
zako zinasundwa tu hapo.
Nah, Alafu ati wase India wameizoea inatolewa tu kwa makwapa to mouth. Unajua, like washazoea hiyo design.
From armpit to mouth.
Si ndio? So unapata in such a society ati inasemekanaga ukienda India lazima ujue utaspend a few days ukihara. Na wagale tumbo ina adjust jo.
Hiyo ni guarantee.
Inajua jo ile bakteria ya Afrika haifiki bei jo.
New software, new hardware found.
Utakubali.
Kwa hivyo hata hao hapa hivi Kenya wakienda kwao lazima wahare ama?
Yeah. Yeah, ni serious jo.
Ha?
Yeah.
Ha.
Hao tu ni mababi. Yeah.
Oh, wanahara ile serious hawa.
Ni mababi hao.
Oh. Juu kuna mmoja jo nilipatana na yeye, jo anaenda choo all the time. Unajua labda alikuwa ametoka India jo.
Asi wakika Mkenya I think aushtuka sana, ni kusafi.
Ah. Ah. Ah.
Yeah. Huku si lazima.
They are praised.
Ah.
Lakini kwao ni serious jo. Yeah, wakininio na wanashtuka sana jo. Yeah. So tukitoka hapo acha tucheki story ya Kawira. So Kawira amekuwa impeached, eh? Alafu shida ni hii impeachment tuliona ikikam, si ndio? Cause aliingia, alikuwa governor wa Meru. Immediately amekuwa governor wa Meru, chali yake akaanza kuhover around. Na hapa ndio nasemaga lazima tu separate love na work. Cause the only reason huyu dem amelose job ni juu ya mse. Alafu inawaka ni mse insecure sana. Cause as a man kuna vitu unataka every place wife anaenda umemfuata tu, hata kama wife ni governor. Yeah?
Pride, mazee, usimwafu unanijua.
Yeah.
Niwe na pride ingine je. Si kwa ubaya bwana.
Yeah.
Acha nikae kwa hao.
Yeah.
Nikikaa kwa nyumba watu hawakujui hata.
Uzafuata wife. Yeah.
Unatulia tu. Sasa yeye ndio ile ilikuwa too much.
Si ndio? Alichoma picha sana. Yeah.
Choma.
Hi, of course.
Utamfuata.
The money is good.
Yeah.
Aye.
Utabeba hata pass.
Aide de camp.
Yeah.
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 Ah.
Yeah. Talking of aide de camp, lakini jo hasa ukapitia. But mi even muangaliaga, lazima uangalie the bigger picture.
Yeah.
MCAs wako na power mob kabisa. I think ni kitu moja watu waja realize. MCAs wamekuwa, they have a lot of power, si ndio?
Yeah.
So since they have a lot of power, it means you cannot piss them off in your first, vile Ruto alikuwa anasema the first 100 days. Hata walitumia like the first 1 week just to piss off these people. Alafu after a piss off, akamse like ilikuwa inauguration, alipatiwa performance ya 1.2 million na nika upcoming. Unajua husband wa governor wa Meru, upcoming musician, not a musician.
Nika musician. An upcoming.
Lazima uandike upcoming hapo mbele. Alilipwa 1.2 million.
Yeah.
Wewe try to imagine, niko sure Meru kuna some established artist, unajua vile walijam. Alafu from hapo ndio ikakuwa slippery slope, si ndio? Afterwards ikakuwa alipatiwa mpaka cheo. Kuna time ndae ati kama wife aendi place, yeye ndiye alikuwa anaishia. Unajua? So in the process hii time yote ana piss off watu, anamuon. Sawa, kama impeach. Walimuimpeach 67 out of 69, si ndio? Na 2 walikuwa absent.
Yeah.
Ukitaka kujua it gets worse, huu mother I think ni 2 weeks ago alienda kwa hiyo assembly akasoma jina ya kila mtu akisema sorry, ni sorry, na bado hakutaka kujua.
Kibao down.
Nacheki jo.
Oh.
Alisema times 70, hiyo hiyo. Hakuforgiviwa bado.
Yeah.
Yeah.
She actually went down on them like, wow.
77. Yeah, kuna muscles alijenga.
Mpaka kaambia Ruto amuokoe.
Raha ilishachoma.
Mpaka aliambia mpaka Ruto jo amuokoe jo. Yeah. Yeah.
Ruto akamwambia hezi.
Zinashindwa jo.
Unajua ni vile pia huyu hazi yake anakaa tu MCA.
Mm. Mm.
Ukimcheki
Mm. Yeah.
ukimcheki tu kwa umbali anakaa tu MCA.
Mm. Yeah.
Sasa ma MCA wako sasa bala hata angechukua mmoja wetu sababu tunaweza msaidia, anaenda kuchukua mwanamuziki. So machungu ilikuwa sana hapo hivyo.
Yeah. Mm.
Sana sana. Then I think unaja job ya mama ni poa kumwachia tu apige.
Yeah.
Juu utachoma tu. Unless ni mtu kama Rihanna, unajua sasa unaweza fata ujue raia zinatakaje.
Yeah.
Lakini sasa kama ni gavana.
Unaweza kwa ule mswariano itwa?
ASAP.
Eso.
Yeah, hapo unachoma tu.
Au unamfuata ASAP.
Hapo unachoma you guy, pass jo, nimeshika jo, nikikanyaga kubwa kubwa jo. Wacha paparazi wapige picha jo raya jo.
Eh.
Lakini sasa unajua kama ni gavana wa Meru,
Mm, mm.
you guy.
Yeah.
Haidai. Wacha juu sioni kama unaona vile hiyo raia yake vile inakaa.
Yeah, naijuaga.
I think alikuwa
Walikuwa wanavaa mpaka vitenge jo. Vitenge na ndio walikuwa na match vitenge.
Yeah.
Lejo. Na hii time wakiwa governor. Yaani huyo msee ni
Niko sure kabisa kuna maartist wengi sana wamejaribu kukati hiyo governor. Ndio maana hiyo raia iko insecure.
Hawana katsika. Yeah. Yenyewe jo, oh, msee ni insecure jo.
Oh, yeah.
Ni insecure sana. Kosa lakini sama wa cost job. Kwa sababu try kuimagine umeshinda governorship, si ndio? Mko na 5 years. Kenya inakuanga it's our turn to eat.
Yeah.
So uko na 5 years ya kukula.
Yeah.
Mumekuwa elections ilikuwa?
August.
Si November.
Yeah, August.
August,
Wakaingia ofisi I think September.
September.
Yeah,
September.
So less than 3 months mko out of a job.
September. Yeah.
Yeah.
Like you are missing out on how many months? 12 times 5. 60. Si ndio? So 57 weeks zimeenda tu hivi. Ama okay, ni how many? I don't know. A lot of money.
Ni domo.
57 months zimeenda tu hivyo. That's too much money. Ni juu ya kamseni insecure. Acha wife ende job, we tulia kwa hao. Because mimi kile naweza do ni simple kabisa. The first 9 years inaweza kuwa na walambarasa. Nyinyi ma MCA. Alafu ikifika ile time tuko sure haturudi, inaweza choma picha. Naweza sema hata let's fire the deputy governor, I'll be the deputy governor for the next. By the time unamaliza impeachment proceedings, time yetu imeisha. Do yetu cause si governors ni 2 terms maximum.
Yeah, 2 terms.
Ngoja like 9 years lamba rasa, mwaka ya mwisho tapika ile mavi yote uliramba, yani ulikuwa umelamba. Tunamaliza hivyo tu. Yeah. Yeah. So kuna huyu msee mmoja anaitwa Rapture, yuko karibu kutuacha. Huyu msee anakuwaga na 9 to 5.
Ningia studio.
Yeah. So before 9 to 5 you guy, vile mukuulizaga jo, mental health inakupelekaje jo?
Niko sawa kabisa you guys, sina maneno.
Yeah.
Bado nazidi kutembea tembea mdogo mdogo hapa na pale.
Ushapata mapenzi, ushapata mpenzi.
Eh?
Mpenzi ushapata.
Nilikuwa na kisanga fulani imehappen juzi. Imeniweka katika state mbaya jo.
Yeah. Nini?
Unajua ukiwa mhuni. Unajua ukiwa mhuni unaishi mahali
Yeah.
kuna majirani haujuangi wanafikiriaje na wewe.
Mm. Mm.
Unless sasa ile siku utasikia wakibonga.
Mm.
So mimi niko na lock ingine ukifunga huwezi jua kama raia iko ndani ama raia iko ndani.
Mm. Mm.
Sasa juzi nimekuwa na ka Empress, tumetulia tunachapiana. Hao madha majirani wakafikiria siko.
Mm.
Washaanza, unajua kijana hapa anapenda wanawake, na unajua niko na Empress kwa nyumba. Mwambie unajua kuna kijana anaishi kwa hii nyumba.
Yeah.
Najaribu kujitetea jo.
Yeah, see,
Manze wamefungua jo file.
yeah.
Hata kuna siku wamenisalimia nikashindwa kwani kuna wazimu eh. You guy jo wamenifungulia file jo wa mother.
Yeah.
Waki mwingine akianika nguo huko, nimemuona sana. Ngoja siku ile atanisalimia atanijua. Sasa mental health yangu haijakuwa fiti. Unajua huyo Empress alijua ni mimi wanaongelelea lakini hakuniambia.
Yeah.
Unajua madem ni wajanja.
Mm, mm.
Alijua tu nimemvutia waya achukui. So,
Yeah. Ukajua ili walichoma
walichoma jo. Kila weekend anakuja na mwanamke huo manzi anashindwa yeye. So
ni gani? Mm.
Sasa uko innocent.
Sasa hiyo niko innocent jo.
Yeah.
Niko innocent kabisa. Alafu unajua si kutoka.
Yeah.
So bado hawajui nilisikia hiyo story.
Iza jo, iza jo.
Nilikaa tu kwa keja.
Alafu najua nini, 'cause hata reason nafanya na kuuliza kwa mpata mpenzi. Mmesikia hii story jo? Kuna raya fulani hapo. Hii ilikuwa headline ya Nation. Ilikuwa like girlfriends to testify against man suspected of stealing shoes from another and gifting to the other. Hii ndio level tumefika jo. Lakini 'cause lazima ujiulize huu msee inaonyesha kikati ya madem, the first thing you angalia ni mguu, eh?
Yeah, shoe size.
Yeah. Because yeah.
Ile za kuulizanga. Like what size?
What size are those?
What size is this?
Yeah.
Yeah.
Your size, nigga.
Yeah. Yeah.
But yeah.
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 So that guy literally has a type.
Yeah.
Yeah.
Kani size 39 ni size 39.
Yeah.
Dem akisema size 40 gola, no, I don't want.
Ah, yes, yeah.
Because lazima uende ugift.
Lazima
Yeah.
Ugift ule mwingine.
Ah.
But I think
so zinakaa kwa huyu for how long before zichukuliwe ziende kwa huyu mwingine? Hapo sasa lazima kuwe na hiyo calculation.
Yeah.
Huyu mzee ako na hiyo experience.
Yeah.
sasa
Borrow from Peter to pay. Yeah, it what? Steal from Paul to pay Peter.
yeah.
Yeah, yeah. Yeah, lakini hizo.
Because right, shida yake hata ni like lazima uget mademu wawili the same size.
Eh? Yeah.
Because you can steal a size 9 or a size 8.
Yeah, yeah.
So lazima kuwe na matching sizes.
Yeah, lazima kuwe na kunini kucheki, 'cause unajua viatu zetu I think zinakuwaga somehow very easy kufigure out.
Na.
Yeah.
Like it come to kiatu ya kawaida ya chali, utaangalia tu hivi ucheki size 42 size. Shetrai kuangalia size ya kiatu ya dem tu. Inakuwaga ni shida. So unless ni sneakers, ku sneakers I think itakuwa easier.
Yeah, size. Yeah.
Lakini sasa tukikamuzima ma high heels, wanasemanga juu ya ma size 3, size what.
Mademu vaka mpaka size 3. Yeah, size 3.
So lazima pia ufigure out. So ndio kuwe huu msee lazima pia ukuwe umestudy female shoes.
Yeah.
Yani it's just for love, eh?
Yeah.
Things we do for love.
Yeah.
Yeah.
Niko sure hiyo ulizo, mbona wanani size hivyo?
Trying to figure out your shoe size.
Yeah.
Eh.
Alafu imenikumbusha nini? Imekumbusha unakuwa hizi ma romance tuko tunaona kwa black movies back in the days. Kumbukaga hii romance ya kukula vidole za miguu. Unakumbukaga that shit?
I suck toes.
Like back in the days, suck toes.
I suck toes.
What suck toes?
Hell no.
Oh, kiningeshindwa. Unajua?
No, listen, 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 listen.
Yeah. Lazima tungeuliza, je?
Listen.
Yeah.
Kuna kuwaga na situations zile you could, but not really.
Yeah. Yeah.
Because mazee bunions, sijui kama ushaona toes.
Yeah.
Kucha zingine sijui za kaaje. So hizo kumonyesha, I care, you do a few things but not suck toes.
Yeah.
Unajua zile ya zamani ilikuwa ni mpaka unaweka ice cream, unaweka, unazi season.
Yeah, wanaeka mpaka, yeah, wanaeka ice cream.
It was
Eh. Eh.
Yeah, 'cause unajua nafikiria dude kama hii nzapata hiyo time ana suck ndiye ana size.
Oh, by the way.
Yeah.
Fuck is this?
Si ndio tu. Yeah, na nini tu. Yeah. So, yeah, you guy, wewe ni mtu wa kusuck toes ama?
Ah, uchawi jo yuga. Unajua inalingana na mahali penye umegrow.
Yeah.
Mademu alikuwa anatembea na slippers, sasa unajua. Namwambia inaweza kuwa romantic kwako lakini tukihama ghetto, kiraya.
Yeah.
Lakini hiyo sijawahi jaribu.
Yeah. Yeah, jaribu jo.
Eh?
Yeah.
Ah, sasa nimeshapita age ya kujaribu.
Weke paka weke paka ice cream.
Sasa mwenye namkatia namuuliza tu, wewe kama umesakiwa toes tutakatiana. Kama hujasakiwa tafuta tu raya kama mbili ziko.
Nakali.
Unajua sasa niko na raya zangu jo, na raise jo raya zangu.
Yeah.
Sasa ule boy wangu apate jo nimeng'ang'ana jo. Unajua hata fikiria ni romance, unajua kwa
Shinda buda.
No, cannibalism is in this shit.
Jo.
Yeah.
Mtoto wangu anaweza nitolea vidole siku fulani baba. Nilio.
Nashindwa ni gani je?
You guy jo hizo jo.
Yeah.
Wacha niseme tu sijawahi so.
Yeah, 'cause yenyewe jo. Alafu pia slam usisahau. Slam pia kuna open defecation.
Yeah.
So inamaanisha kila mguu kuna mtu ushaikanyaga mavi by accident.
Manzee jo sasa hizo site ndio hazidai.
Kula vidole za mguu jo buda. Hata
Uchawi mbaya jo. Wacha nikule za mkono ni sawa.
yeah.
Za mkono ni sawa. Unajua kuna romance ile kama wa Afrika
Yeah, kukula vidole.
inaeleweka. Juu unajua hata kukiss unakujaga kwanza karibu, sikia kwanza hiyo breath vile ina smell.
Yeah.
Kiraya. Unamkujia, earrings ziko sawa. Usiaidai. Hai, you guy.
Unajipea shughuli.
Unambaya soda zijuani. Unambaya kwanza stoni.
Yeah.
Uoneka itapunguza. Unaambia, stoni unajua ukichanganya na Crest ni poa. Unapiga sasa Crest.
Ichome breath kabisa.
Unachoma juu hiyo breath na lemon vile inafaa.
Ueneka itenda. Yes.
Je, you guy.
Yes. Ian, kunaendaje? Wewe ni mtu wa kusuck toes lakini. Wewe unakaa kusuck toes. Kwa hii ni raha ya white meat. Unajua white meat ndio utakaga vitu kaa hizo je.
Vitu kaa hizo.
Yeah.
Friend of mine.
You guy. Acha niache.
A friend of yours.
Acha niache.
Ngoja tu kidogo.
Sawa.
Fike 40 ndio tukuje.
Just those.
Yeah.
Huh?
Yeah.
Where places my tongue has been, hata kuna part huwa sense taste.
Yeah. Yeah.
Yeah. Niko confused mbaya.
No.
If you know, you know.
You know, you know.
Yeah. Yeah, 'cause kuna raya fulani fanyaga job na Rapture, sitaitaja.
Yeah.
Mr. Rapture. Kuna msee nyu fanya naye job, alikuwa anatuambia vile akitaka kufurahisha dem, ile kitu yo do, ile no man can do, hiyo mlambarasa.
Yeah.
So is it a company policy? Lazima tuulize. Ige lazima tuulize je.
Yeah, you guy, je. Kama to siwezi jo. Wacha tu niseme tu Empress akaniambia, una jamii, my love language is. Naweza mwambia jo, hey, tissue jo you guy.
Itakuwa ngumu.
Kumpanguza haina noma.
Yeah.
Kulamba ni blanda. Ni blanda. Sasa ndabongaje mbele ya raia za kawaida?
Yeah.
Umekaa hapo jo unanyolewa ndevu. Unajua huyu jamaa sitaki kumkaribia mdomo sababu kuna kisanga nilisikia anafanya na bibi. Analamba bibi matako. Sasa unajua nikimnyoa na kuanga niko careful na yeye. Kuna siku vidole ilikaribia mdomo nilioga na spirit.
Unaongeanga mavi sana.
Piga unajua hizi vitu once zimetoka tu kwa bedroom, sasa huwezi tembea na amani.
Yeah.
So make sure unajua unadu nini jo.
Yeah. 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 So nataka tu excuse Rapture. Rapture anaenda kwa 9 to 5 yake. Yeah, so yeah.
Yes, I. Shukran wazito.